Ndugu yangu, mara nyingi tunapita katika vita na uadui wa namna mbalimbali. Unapoisoma Zaburi ya 18 aya 32 tunaandikiwa maneno haya: Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye aifanya kamilifu njia yangu. Maneno haya ni maneno ya Daudi. Daudi alikabiliwa na uadui mkubwa kutoka kwa Sauli. Aliposhinda ule uadui, ndipo anaimba Zaburi ya 18 na kuandika maneno haya kwamba Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ili uweze kufanikiwa na kushinda katika mapito unayoyapitia, unahitaji ufungwe mshipi wa nguvu na Mungu mwenyewe. Wakati mwingi uwezo tulionao wa kielimu, mali tulizonazo, vipawa na karama huwa haviwezi kutusaidia kwenye mapito tunayopitia. Hapa tunahitaji neema yake Mungu tu. Tunahitaji Mungu atufunge kwa mshipi wa nguvu, atuwezeshe na kututegemeza kwa nguvu zake na uweza wake. Nami ninaomba hiyo neema iwe juu yako. Mapito yoyote ambayo unayapitia, Mungu akufunge kwa mshipi wa nguvu. Kufungwa mshipi wa nguvu ni nini? Kufungwa mshipi wa nguvu ni kuimarishwa na Mungu mwenyewe ili uweze kupita katika hayo mapito. Jambo la pili, kufungwa mshipi wa nguvu ni kufanywa tayari kuweza kuyavuka hayo mapito, kuyapita hayo mapito. Jambo la tatu, kufungwa mshipi wa nguvu ni kutiwa nguvu moyo wako kuweza kuhimili na kustahimili hayo mapito. Mungu anakuimarisha uweze kushinda, uweze kufanikiwa, na neema yake inatembea pamoja nawe. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu uweze kushinda, uweze kuvuka mapito na vita zozote unazozipitia zisiharibu mambo yako, zisipoteze thamani yako, bali zikakufanya ung'ae zaidi na kuwa mtu wa thamani kubwa zaidi.